Shoga yangu.
Wakati nyama yetu ikiendelea kuchemka kidogo iive, naomba nikukaribishe utupikie njegere. Kwa hiyo naomba nikupishe, nikukabidhi jiko utupikie njegere.
Unasemaje? Pambe tu mie tena Suzibale mkali wa njegele unabwata.
Umesema wewe ndo mkali, tunaomba leo utupikie njegere.
Unaambiwa leo ndo leo, asema kesho muongo. Tauona mpambano leo, unaambiwa leo mambo good good. Suzibale ndo mie malkia wa Uswazi.
Okay.
Mtoto wa mjini lazima ulijue jiko.
Ni kweli kabisa.
Mtoto wa mjini unaogopa jiko. Mwanamke anakula hotelini, umekuwa bachelor wewe. Mwanamume akale hotelini, wewe tena mtoto wa kike ukale hotelini. Ngoja kwanza niwashe jiko langu.
Haipendezi. Okay.
Shoga yangu, uwepo wa njegere unaujua?
Ndio. Ndio.
Hapa natia maji jikoni, nataka nichemshe kwanza njegere zangu. Baada ya hapo nasubiri mpaka zikishaiva.
Okay.
Njegere nimezichambua hizi. Usije ukanishangaa, Suzi anachukua tu njegere anaweka. Nimeziosha.
Nikitia chumvi kidogo
Mimi mwenzako kabla ya kuchemshaga, unajua mwingine njegere mpaka uwepo akishamaliza kupika zime ndo mimi napendaga kuwekaga chumvi mapema. Hii inaingia mpaka kwenye njegere, maana basi ukila mtu unakuwa test, unamchanga mtu anakula mara mbili mbili.
kwenye njegere ndani.
Unaweza kusema mtu ana njaa kumbe utamu.
Suzi, tumeona Phina ametumia msemo wako katika nyimbo yake. Hili umelipokeaje wewe kama wewe? Je, alikuomba au alitumia tu?
Mbabai sikwambii wala yani kwanza pana makasiriko. Sipati hata kukwambia, hakuniomba wala nini. Aliniambiaje Suzi, na alimpigia mimi meneja wangu na kuniambia Suzi yupo. Si umenielewa? Akamwambia ndio yupo. Basi mimi nina challenge yangu namuomba Suzi Bare.
Ndio.
Kumbe challenge hana wala nini. Kumbe ana neno la usemo wewe uogopi, nyimbo yake kashaitoa kila kitu na kila kitu. Mimi basi nikasema tu haina shida shogangu, nikatoka hapo hadi Klaus. Nguo nimejinunulia mwenyewe. Si umenielewa? Sasa niuze kanipa bei gani? Mimi sitaki gai bwana, kama anaongopea hata anaongopea, mimi katoa tu 50,000 hela mafuta.